Cha ajabu. Ndio maana nawapongeza sana kina mama kwa kuvumilia wale mliokubali kuolewa na kiumbe kinaitwa mwanaume. Mna kibarua kigumu kwa sababu kiumbe hiki hakijawahi kuridhika. Ni kati ya viumbe ambavyo Mungu angekuja leo. Wanaume mnanisikia? Wanaume, wizi anaogopa kuchoma na matairi, sijui vitu gani ataogopa, lakini dhambi ambayo mwanaume ni msalaba. Angalia sura mwanaume nilivyompatia. Unaionaje sura? Inaonyesha nimemuonea. Yaani hata aliyekuja amenuna hapo ametabasamu kwamba ya mchungaji ameniweza. Ndio mtihani wangu uko hapo. Mwanaume ni kiumbe wa ajabu. Ndio maana angalia, anaweza kumsaliti mke wake pale pale madhabahuni anapofunga ndoa. Pale pale. Hajaanza hata kuishi naye, kama mama kametoka saruni, kamejikwatua kakakwatulika, kakakaa vizuri, kamekaa kako ndani ya shela, kanalembwa macho kaka nakufa kesho, kamefurahi. Lakini li jamaa liko hapo na suti yake linamsaliti hapo hapo. Anapita binti mwingine, limu jamaa linasema, ai, nisingewahi. Asema hizi haraka hizi, huyu ndio kilikuwa kifaa huyu. Yaani fikiria kama anaweza kumsaliti mke wake hapo hapo, hajaanza kuishi naye, hajaanza kukaa naye. Sasa kienda kukaa naye, kamuzalisha, kambebesha na mimba. Yuko pale anatembea kama gari la mkaa limepata pancha. Unategemea kweli atatulia na ili gari lake la pancha? Wewe mwanaume kiumbe wa ajabu, wewe uliyeko hapa, mimi nakwambia kabisa, kuishi na mwanaume kuna